Naitwa Benjamin Nkaka, kaimu mkurugenzi wa wateja binafsi kutoka NBC Bank. Leo tuko hapa kwenye shughuli ya kina mama, ikiwa ni wanafanya kongamano la kwanza la wajasiriamali wa kina mama kupitia vyama vyao vya ushirika kwa maana ya vikoba, na NBC inajivunia kuwa mdhamini katika shughuli kubwa ya leo. Tumekuwa tukitoa kipaumbele sana kwa wakina mama kwa sababu tunafahamu kwamba wakina mama katika biashara wanazozifanya wanazifanya kwa umakini mkubwa zaidi. Sasa kupitia shughuli ya leo na katika udhamini tuliotoa, tulikuwa tunajaribu kuambia wakina mama ni namna gani wanaweza wakaendelea kufaidika na bidhaa na huduma tunazotoa NBC. Moja ya vitu ambavyo tunawapa wakina mama ni kuwapa uwezo wa kufungua akaunti za vikundi, na hizi akaunti hazina makato katika hali ya kuboresha shughuli zao za kiuchumi za kila siku, tofauti na huduma nyingine tunazozitoa. Kwa hiyo kina mama wanaweza katika umoja wao na katika wingi wao wanaweza wakafungua akaunti NBC zisizokuwa na makato kwenye hiyo kipengele cha kikundi akaunti. Lakini vile vile tumeona katika kongamano wanaongelea namna gani wakina mama wanafanya biashara za usindikaji na za kilimo. Sasa kupitia sekta hiyo hiyo ya kusapoti wakina mama, NBC na ushirika tuliokuwa nao na PASS, tunawakopesha wakina mama kwa kuwapa garantii ya mpaka 80% ya mikopo yao. Kwa hivyo wao wanakuwa wanatoa tu wanapata upendeleo wa 80% kuliko wakina baba ambao wanapata 60%. Hii ni katika jitihada ya kuwasaidia wakina mama kuweza kuingia katika biashara za kilimo kwa nguvu zaidi. Kwa hivyo mteja au wakina mama watakuwa wana uwezo wenyewe tu wa kutoa wa kujigarantii kwa 20%, lakini 80% ni benki pamoja na PASS wanamgarantii huyu mteja. Hii ni fursa kubwa sana, ni fursa kubwa sana kwa kina mama kuweza kuingia vizuri kwenye biashara yao na kuifanya vizuri wakiwa wana imani kabisa kwamba napata ushirika mzuri kutoka NBC. Lakini si hivyo tu, tumekuwa tukifanya kliniki za biashara au tukitoa elimu ya namna gani wakina mama wanaweza wakafanya biashara yao vizuri na kuwaunganisha na minyororo ya thamani ambayo tunakuwa nayo. Tumekuwa na ushirika wa namna hii sana kupitia vikoba na kutoa elimu nchi nzima katika muunganiko wa kina mama kwenye biashara zao kwa maana ya vikoba. Kwa NBC inajitahidi kila siku kuwa karibu na wafanyabiashara kwa ujumla, lakini sasa hivi hasa kwenye sekta ya kina mama tunajitahidi kuwa nao karibu kwa kutoa elimu kwa kina mama, lakini vile vile kuwapelekea product ambazo au kuwapelekea bidhaa ambazo ni rafiki sana kwao, kwa sababu mazingira ya ufanyabiashara ya kina mama kidogo yanakuwa magumu. Kwa hiyo kama benki tunasikiliza maoni ya kina mama na tunawafanyia kazi, tunakwenda pale walipo, tunawafungulia account kule kule walipo na tunawaonyesha ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakanufaika na bidhaa za NBC. So, tunajaribu kushauri sana kwa wafanyabiashara wa kina mama na wafanyabiashara kwa ujumla, ni kuwaondolea zile hofu wanazokuwa nazo tu. Waje watembelee matawi yetu na matawi nchi nzima. Kwa hiyo watembelee kwenye ofisi zetu, waangalie ni namna gani wanaweza wakafaidika na bidhaa ambazo NBC inatoa. Ni kama tulivyosema, NBC ina zaidi ya miaka 50 ya utoaji huduma kwenye sekta ya kibenki. Ni benki kongwe kabisa nchi nzima. Tumeweza kubadilisha maisha ya wafanyabiashara wengi sana, hasa wakina mama. Mtakuwa mmeona tulipokuwa tunafanya shughuli ya Sabasaba kipindi cha nyuma pale kwenye mabanda yetu, tulikuwa tuna wajasiriamali wakina mama ambao tulianza nao wakiwa katika hali ndogo sana, lakini benki imewabeba, imewapa elimu na imewakopesha mpaka sasa hivi wamekuwa wafanyabiashara wakubwa sana. Kwa hiyo tunachotaka kuambia wafanyabiashara wakina mama ni kwamba wasiwe na hofu ya kutembelea kwenye matawi yetu na kupata elimu ni namna gani ambavyo benki inaweza ikawasaidia wakina mama na wakakua kiuchumi zaidi na kupanua biashara zao na wakaingia kwenye sekta kubwa kabisa za kiuchumi, hasa sasa ambapo tunaongelea kwenda kwenye uchumi wa kati na kuwa na sera ya viwanda. Wana uwezo mkubwa sana huo wakina mama, wanakopesheka vizuri kabisa wakina mama. Wanachohitaji tu ni kuondoa ile hofu walionayo na kuyatembelea mabenki, hasa waje NBC, milango iko wazi, wapate huduma zetu na tunawahakikishia kwamba watakuwa zaidi ya walipo sasa hivi.